Kitu ambacho umekifanya leo ni it's just like surprise. Watu wengi hatukutegemea. Kwanza mimi nataka kujua kwanza idea ya kuanzia kutokea home mpaka unafika hapo msafara nini. Wakati wewe uko nyuma kulikuwa na msiba ujue. Nahisi kama kulikuwa na msanii amefariki kwa sababu kwenye magari nilikuwa nimemwona hadi Mzee Chillo nini, ni mmoja kati ya watu walikuwa wanaenda kuzika. Kulikuwa na attention kubwa kwanza kipindi unaingia. Idea ya msafara, bodyguard na nini inakuaje au ndo rinki zenyewe zimefikia?
Mimi ni mtoto kwenye ambaye nilizaliwa kwenye haya matashtiti unayoyaona. Matashtiti tukimzungumzia mzee wangu, baba yangu Simba pale ni tumejifunza vitu vingi na tunajua namna ya kufanya brand, ya kujibrand. Lukamba si mtu mdogo, Lukamba ni mkubwa. Kuna muda lazima uonyeshe watu ukubwa wako ulivyo, kwa sababu kuna muda mwingine unyonge nao unakuwa kama vile unafilishana unyonge. Unajua kuna muda mwingine utaonyesha unyonge mpaka lini? Ni the way tu tunafanya creative, kwa sababu mimi niko kwenye production na ni mtu ambaye na so hivi tu ambavyo umeona mimi hata before ulivyokuwa unaviona nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ndo shughuli zangu zilikuwa kaa hivi kaa hivi kaa hivi kaa hivi. Sasa nitashindwa kujifanyia mwenyewe.
Mpaka sasa hivi tayari tuko on trending. Tukio ambalo kipindi unakuja. So kuna comment pale chini nasema Lukamba amejitutumua akienda ndani atajutia kile ambacho amekifanya.
Labda niwafundishe kitu vijana wenzangu. Ni heri ukashikilie bomba ndani, lakini kwenye like ya watu umejenga heshima. You never know, kuna nane na nane ataona, nane na nane ata respect, itakutengenezea kitu gani kwenye jamii. Usifikirie hela bro, hela ni kitu ambacho ni cha kawaida tu. Hela unaweza ukaila tu. Hela ambayo unaona unampa riziki bodi na yeye anaenda kusaidia familia yake, unaona kama unapoteza. My friend, ni kitu ambacho sio sawa. Ile riski unayotoa inaenda kwa watu wengine, na pia kwa namna moja Mwenyezi Mungu anakubariki kupitia ile riski ambayo wewe umeitoa. Umeelewa? Mimi hauwezi kuwa tu unasema eti kwamba mimi nimefanya kitu labda cha kipumbavu. Hapana, sijafanya upumbavu, nimefanya kitu ambacho na akili, nimefanya kitu ambacho nimejiandaa. Na ukiona mtu paka yoyote anaamua kufanya kitu kile, ujue ni amejiandaa, sio eti amefanya ile unatoka unaenda unashikilia bomba, yeah, hamna. Fake it until you make it. Yeah.
Kuelewa sana mzee wangu. Tumesoma eh?
Na tumesoma sana.
Sawa bana, Lukamba is very serious. Watu wengi wakati unaacha kufanya kazi ya WCB, sehemu ambayo ulikuwepo, watu wengi waliamini sana kwenye kuanguka kwako. Ulikuwa ukiuliza, ulikuwa ukiongea na baadhi ya watu wanakuambia Lukamba tupe muda, tumpe muda. So leo umetuprove wrong kabisa. Tumeona kitu ambacho hatukukitarajia. What's your comment on that, bro?
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Mwenyezi Mungu namshukuru sana. Na hizo comment mimi nimekutana nazo nyingi sana.
Lukamba amepauka.
Yaani Lukamba amepauka, Lukamba yule dogo anafeli. Yaani watu wapo kwa ajili ya kutaka mwenzio afeli tu. Yaani watu ndo wamebezi hivyo. Hata kusema bana kwamba dah tumuombee mshikaji afike sehemu fulani. Huenda naweza nisikusaidie wewe, lakini nikasaidia familia yako, nikamsaidia mwanao, nikamsaidia ndugu yako. Mtu anakuwa anaona direct tu bwana, jamaa kashafeli, kashafeli. Ah, haiwezekani. Alafu ilivyo ni heri wanaokuchukia wanakufanya wewe uwe na akili mara nne. Yaani unapata hasira ya kufocus kufanya kazi. So mimi ile ilikuwa ni changamoto kwangu. Yaani mimi nilichukulia kama changamoto ya kufanya mimi niendelee zaidi. Alafu mimi nilikuwa najua wewe hata kuwapigia kelele, kuna hiki kuna hapana. Nilichokiona nikasema muda mwafaka ukifika kwa sababu wengi walikuwa wanalalamika, umeachaje career yako, unafanya hiki, unaenda kufanya muziki, bado tasnia inakuhitaji, inafanya nini. Lakini sasa mimi nilikuwa najua moyoni mwangu nafanya kitu gani, na sikutaka kuwapigia kelele muda kwa muda ule. Nikasema tulia, hajui kitu gani mimi nafanya, kwa sababu sikutaka kufanya tu mradi nionekane nimefanya kuwaridhisha wao, lakini nilikuwa nataka kufanya mimi ili nijiridhishe mimi ninachokitaka mimi kwenye moyo wangu.
Nasona muda mwafaka umefika na mpaka nikafungua kampuni yangu ya Magix Media na mpaka kuja kuitangaza kama hivi.
Lakini Lukamba, hii kampuni kama ilikuwepo hivi.
Yeah, of course ilikuwepo. Yeah, kampuni Kampuni ilikuwepo.
Tumenunua share, tumefanyaje?
Ah, nimenunua yote kabisa. Yote kabisa. Kampuni ilikuwepo, it's true ilikuwepo. Na ilikuwa inafanya kazi muda mrefu sana. Na ni kama nilivyokuambia, mtu ambaye alikuwa anamiliki kampuni hii ilimshinda. Umeelewa? Unajua production inahitaji watu wenye akili sana. Creativity inahitaji hiki, inahitaji hiki. Akaona siwezi. Ni muda mrefu sana, almost kama miaka 3 unajua na struggle sana kuniuzia hii kampuni. Na mimi kipindi hicho kidogo nilikuwa kifedha siko sawa.
Kama milioni ngapi Lukamba umenunua?
Ah, ni hela nyingi sana. Nimeinvest ni hela nyingi, almost si chini ya nikisema niseme hapa tutatengeneza Tutengeneza si chini ya almost kama milioni 200 hivi.
Sema tu Lukamba. Hii kampuni ya Magix Media umenunua milioni 200.
Almost karibia milioni 200 ndugu yangu. Na sasa utajua hapa nimeshikilia bomba aje yani hapa.
Mganga, mganga. Lukamba kwa serious.
Haki ya Mungu nakwambia. Yani unajua kila mtu ana way ya mafanikio yake anapata eh. Kila mtu ana the way anapopata pesa yake na kila mtu anavyo struggle kupata hela yake. So wewe ukiendekeza anasa, endekeza anasa. Sisi ambao tuna watoto wa kimaskini tunajua hapo tulipotoka, ndo kama hivi utatuona, wewe utaona kama ndoto. Yaani wewe utaishia kuona kama ndoto. Haiwezekani, haiwezekani kwako wewe, sio kwangu mimi.
Gari umebadilisha Lukamba au bado?
Ndugu yangu mimi sijabadilisha gari na Alteza ipo. Na Alteza naipenda sana, ile ni tuzo. Ni gari yangu ambayo nimeaswa sana. Mimi ningetaka anasa za magari ningekuwa nishabadilisha. Yaani ningekuwa anasa za magari, yaani nishabadilisha. Kwani gari bei gani? Si milioni 20, milioni 15. Milioni sipati gari kali, napata kali, lakini malengo yangu ni nini? Nataka kufanya kitu gani bro? Me I love movie, I love documentary, I love kwa kushoot hizi harusi kubwa nini, mavitu fulani. Mimi nimeinvest hela yangu. Mtu anaweza kaniona kama mimi ni mwehu, lakini mimi nimeinvest kwenye career yangu. Mimi sijaenda kuinvest kwenye starehe. Nimeinvest kwenye career ya kwangu mimi.
Sawa. Bana Lukamba, speaking of WCB, tangu uamue kuanzisha maisha yako, anasema mtoto akikua ana move on, anaenda kuanzisha vitu vyake na unatoa fursa kwa watu wengine. Kama this time hapa nimekusikia unasema kama kuna videographer nini na nini, hizo ni ajira tayari tunatoa. Watu wanasema tangu toke WCB hatuoni zile movement as support. Kwani each one is support each other. Unajua eh? Kwamba wewe una support huku, wao support huku, tumekuwa hatuoni. Tumekuwa tukiona movement za Lukamba kivyake vyake. Inakuwaje na wewe unatuaminisha we good?
For me we good. Mimi 100% we good. Na sina tatizo na mtu yoyote. Umeelewa? Na maana hata leo nimemwalika Mama Dangote, nimemwalika kina Esma, atakuja. Mama anakuja na yeye amenipigia simu hapa. Anaambia mwanangu niko natafuta kiwalo kimoja hatari sana hapo. Ako na Shamte ni familia. So kwa mtu ambaye ataamua kusapoti movement asapoti, asotaka kusapoti pia asisapoti. Lakini harakati ya mtu mweusi huwa stop every day man. Tumezaliwa kwa ajili ya ku struggle. So believe in yourself, believe kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Yeah. Unatoboa tu. Yaani no uchawi mzee.
Bara juzi tumekuona na Rayvanny. Ulikuwa studio. Of course alikuwa anaimba ngoma yako. I don't know, sikumbuki vizuri kama ilikuwa Maboya
Dance Kikuku.
Dance Kikuku. So pale kulikuwa na some of rumors kwamba wote washatoka, wanaenda kupiga umbea kuhusu bosi, wanaenda kumsema Diamond na nini na nini. Hizo ushasikia?
Sasa watu unajua kwa nini wewe ukimwona mtu fulani na fulani wewe uhisi kama wanakusema au wanamsema mtu? Unajua kuna vitu vingine ni vya ajabu sana. Sasa wewe unamuona mtu wanaongea zao, au sio? Wewe unajishuku. Acha wanasema dini yetu ya Kiislamu inasema wanasema ile kumhisi mtu hisia, yani unajua kumshuku kushuku ni mbaya sana. Kwani mimi na ubaya na Rayvanny? Mimi ni na ugomvi na Rayvanny? So mimi nikiongea na Rayvanny inakuwa na tatizo gani? Mimi Rayvanny mimi nimeanza na mimi Rayvanny mimi ndo videographer wake wa kwanza. Hey, Kabla Diamond nimekufanya naye kazi.
Kabla Diamond.
Sasa wewe unafikiri ni rahisi tu utafika tu unaanza kufanya kazi na Diamond? Haiwezekanagi hivyo vitu. Oh, mimi Rayvanny namjua kitambo. Rayvanny ni ndugu yangu. Awe Wasafi asiwe Wasafi, awe wapi awe wapi tutaongea.
Akichubua uchubue na mimi nitachubua. Yaani ndio iko hivyo, lakini we are good, tunaongea vizuri, hamna tatizo bro. Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Iwe clear iwe hivyo.
Kwa kumalizia Lukamba, wewe ni mtu ambaye ulikuwa pale, wewe ni familia kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo unavijua watu wengi hawavijui. Hizi baadhi ya skendo ambazo zinamkuta kakako kabisa Simba. Watu wengi wanaamini kwamba kila msanii ambaye anakuwepo pale au kila mfanyakazi ambaye yuko pale kuna namna fulani ananyonywa. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umefanya kazi na Diamond kwa miaka mingi sana na kuna some of goals umeachieve, tunaona kama magari, unaishi sehemu nzuri, star, unajua kuna namna fulani unajua. Hiyo iko vipi? Ukisikia kwamba kila anayefanya kazi na Diamond kuna namna ambavyo ananyonywa, ni kweli?
Unajua kwa sasa hivi mimi naelekea kuwa boss mkubwa ambaye tajiri watu wengi. Hivyo vitu vipo, umeelewa? Lazima uvikubaliane navyo. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Wasanii wawe tu wanasoma mikataba na kuielewa. Ukiona mkataba ukupendezi, acha kusaini, sababu mnafanya biashara. Biashara. Na nafikiri mimi sijaona kuna msanii yeyote ametoka Wasafi amezungumza kwamba ananyonywa.
Harmonize, tunamwona pia Rayvanny. Sasa hivi naye status zake Insta stories uzioni?
Mimi naona anaposti vitu vyake, anasafiri, anaenda huku, anaenda huku. Sijai kumuona Rayvanny amezungumza kwamba amenyonywa.
Jana Insta story anaandika kama una chochote post tuoneshe, iwe kama chachu ya sisi kutafuta. Kama una nyumba, kama una suruali, kama una viatu post. Ila kuna kaneno aliandika hata kama una ndege, lakini kama una ndege lakini uwe nayo. Si unaelewa? Yaani watu wakawa na connect dot, inawezekana akawa anamsema Diamond na nini.
Ndo iko kitu ambacho tunasema kuhisi. Hisia nazo sometimes zinakupeleka uhisi vitu vingine tofauti. Unamuhisia hiki, mwingine kumbe alimaanisha vingine, labda ni mstari wake ambao wa nyimbo, wanatengeza nyimbo, wewe utaanza kuchukua ananisema mimi ni kama mimi nyimbo ambayo naenda kuitoa Jumanne, nyimbo yangu ni kali sana.
Hiyo umeimba au ni ya mapiano? Maana wewe unachanganyaga.
Hiyo ni singeli. Yaani nachapa kila idara. Unaona maswali mwandishi na mwandishi huyu. Mwandishi anajisikia la kumhoji bosi huyu. Hali anaona la hapa mwaka huu. Hali tulia. Unaongea na matajiri hapa. Ehe, mwandishi.
Sasa
Bwana jamani, niacheni ni behave kama matajiri.
unajisikia raha sana kuitwa tajiri?
Ni fun thing ambacho mimi ni mtu wa furaha, napenda kuona furaha na watu tofauti tofauti. Ndio maana wewe unafanya na interview na mimi unafurahi, una enjoy. Mimi sio mtu wa kujikweza, ni mtu ambaye napenda watu, napenda utani, napenda vitu fulani. So kitu kibaya. Yeah, hata nikisema want to be a billionaire, want to be a boss. So mbaya. It's my dream.
Sawa, nahisi kuna vitu umejifunza kutokana na Diamond na skendo ambazo zinaendelea, unyonyaji na nini. Ushakuwa boss tayari Lukamba. Kwa upande wako tayari tushatengeneza strategic za kuzuia hata haya maneno.
Binadamu huwezi kumzuia. Binadamu huwezi kumzuia kuongea, binadamu yupo kwa ajili ya kuongea. Ni kusimama na kufocus kwenye vitu vyako ambavyo unavifanya. That's it. Yeah.
Baya, shukrani mwanangu.
Thank you so much my guy.
Usiku cocktail nini zipo?
Yaani hapa wewe umeona hizo meza hapo unafikiri utaweka nani? Juisi ya embe hapa. Hapo ni manani?
Tajiri.
Na mbuzi kama lori zima limeagiza.